Tumecheki hii manze, huyu MP na mapwepwe na mapararira ati ni aje? Ni kama Edgar Obare anang'ora mbogi jo. Hiyo story ya tu MP anashanda tanki ya ndesho mtu wangu bana jo. Jua we jua tu ni mbaya wewe jo. Juu huyu MP amesema ni aje? Edgar Obare achomoe hizo mavida alafu ampige mita 10 msee. Mita 10. Alafu hizo mita 10 anazichapanisha juu ya meza wewe. Watu kunja wako na pesa mtu wangu. Hizi pesa zitatoka wapi wewe? Juu anasema yeye ngori anakuanga nayo ni ya makuela. Sasa itakuwaje? Ati watu wanasema ati yeye akiona haga ya Morio ana mbao. Unaona? So Edgar Obare do hivi, kama kuna hizo vidaa cheza nazo jo. Cheza na hizo vidaa ndio upate hiyo mita 10 jo. Manze. Lakini buda ni mbaya jo. Usitake jua.
Guys, pale kwa Edgar Obare kumewaka moto. Now, the member of parliament of Kasarani and the CEO of SportPesa, that is Ronald Karauri, has offered Edgar Obare 10 million Kenya shillings to leak those videos that he is purporting that Ronald Karauri was being oh, sorry, was being oh, that's not professional, was being intercoursed by another man who is called Mordecai, apparently. Now, these are allegations and Ronald Karauri wants to be entertained. Anasema, toa hizo videos, mimi nawapatia 10 million. Ukishatoa hivi na release the first 10 million. Toa tena ingine. Yani, my friend, Ronald Karauri wants to be entertained. You know, that's the mood on social media, bro. It's the mood on social media. Mtu akikupatia 10, unampea tena 10. Mtu akijaribu 20, unaenda 100. That is the mood. Usicheke cheke nao watu bana. Allah.
Lakini Wakenya mnakuwa na ujinga sana. Nyinyi hamwezi ona Dennis Karauri anawaona matako yake. Hmm? That's a billionaire. Kuna vitu kwa mzee hawezi fanya. Huyo mzee anaweza lipa bloggers waongee kenye wanataka because anajua vizuri sana hakuna kitu amefanya Kasarani, na the only thing inaweza fanya akuwe relevant ni kutrend, kwa sababu jina yake inaweza kuwa ilikuwa imesahaulika Kasarani. So saa hizi ma politician watafanya vituko zenye watafanya. Si kama mnaweza kumbuka kitambo kulikuwa na hizo scandals zenye ulikuwa unasikia sijui Miguna Miguna, sijui ameonekana ati sijui kunaonekana sijui pono yake and so vitu kama hizo zita happen, but for now mkiona ma politicians wameanza kutrend juu ya vitu kama hizo, endeni kwanza muangalie portfolio, endeni muangalie ni nini wamefanyia hiyo place yenye walichaguliwa, then from there mta understand kwa nini wasee wana chase clout. Hii ni clout chasing, guys. Mimi najua vizuri sana, if you see your business is going down na umezoea kutrend, lazima utafanya kitu yenye itafanya at least uonekane tena uko top. Wacha ni ufala, wacha ni kubeba ujinga bana.
Kasarani Member of Parliament Rubani mwenyewe ameambia Edgar Obare atampatia 10 million Kenya shillings, 10 million ngwanyes, aproduce hiyo video by jioni, na asipoproduce hiyo video, hiyo 10 million atachukua atapeleka kwa foundation yake ama atapatiana kama prize money kwa Mbavu the Destroyer na Majengo hiyo boxing match. And everybody's like, Rubani, why are you addressing Edgar Obare? Mbona una address Edgar Obare? Why you not addressing the person who's alleging that unapenda back end development? As in, it doesn't make any sense. Why are you attacking Edgar Obare? Edgar Obare amechukua content from another platform, ameweka kwa platform yake. He has a bigger platform. He's a entertainer. As in, it doesn't make sense that you are calling out Edgar Obare mwambie produce video. Edgar Obare hana video. At no point did he ever say that akona hiyo video. So it doesn't make any sense you calling him out. As in, let me tell you, me I would have nyamazed bana. And even as a member of parliament bana, why would you put 10 million Kenya shillings? Na huko Kasarani, by the way, vitu haziendi, kuna mashida zimejaa huko, kuna uwezo huko, kuna shida ya maji. As in, constituency yako haimake any sense. Alafu unakuja kupea blogger 10 million Kenya shillings. Hey. What? Hey, our members of parliament mazee mnakuanga na misplaced priorities. Let me tell you, mi ningenyamaza. I would have kept quiet bana. Vitu zinafanyikanga Kenya hapa, even worse things kushinda hizo na watu wanasahau after 3 days. Lakini wewe unakuja kutuprovia hapa ati wewe sio nini, upendi back end development.
Kuna huyu MP wa Kasarani ambaye ni CEO wa SportPesa. Jamaa anakuanga pilot, hata bibi yake ni pilot. Lakini of late kuna video zake za akifanya ngono, lakini sasa si alikuwa anadhegedha wanaume na huku nyuma. Imagine huyu mwanaume ako na kila kitu, alafu anaenda kudhushiria kwa sewage. Hiyo ni kitu imenibore yangu yote. Yaani hizo video guy, oh my God, ni chafu. Alafu ujue jamaa ni MP.
Alafu akapatiana warning akasema, Wakenya nyinyi msijaribu kusambaza hizo video mahali popote because ati ataenda kwa mganga.
I am very straight. I am extremely straight. In fact, nimebarikiwa na hizo vitu zingine zote, pesa na kila kitu, lakini wanawake, they are root of all my problems in this maisha. Karauri, the member, Kasarani member of parliament speaks na akaambia Obare kama ako na hizo videos, kama ako na videos zenye anasema ako nazo, aproduce. Amempatia sijui hadi saa ngapi aproduce, ampatie. Instead of extorting him money, atampatia 10 million cash. He wants to be entertained. He wants Kenyans to be entertained too. Sasa wewe Edgar Obare, kama una hizo videos, wewe niambie tujue vile tutafanya. At least we get money. Yeah.
So I usually don't address nonsense, eh? But on this one, I must speak on it. First of all, to the point, I am extremely straight. I'm the straightest guy you'll ever meet. If I'm going to have any issues, it's going to be with women. In fact, women are the root of all my problems in this maisha. I'm very blessed, lakini women pengine ndio wanaleteanga shida. Maybe it's political season, watu kuna maagenda they want to push. Don't be scared. Kama ni kitu ya siasa, we'll meet in the ring. So Edgar Obare, this fake story of yours, it's totally fabricated and you know it. I don't know what agenda you're going to push. If it's about extortion, money I have for you. And I'll tell you how you can get this money. What's going around is apparently there are videos which I'm scared if they come out or whatever. So what I'm going to do, instead of you extorting me, I'll give you money to share this video on your platform. I'm giving you up to end of day today, to 7 5 p.m. Share this video, see what it will entertain all of us. The money I have here for you is 10 million shillings. You share the video 5 p.m. today, usiweke ma AI, sijui nini. We can verify all those things. Just put a video there, the video you're talking about. I've got 10 million shillings for you. And since I know that video does not exist, what I'll do with this money for when you are unable to produce the video, 8 million will go to my foundation. We continue supporting our children. And then 2 million, ndapatia hii fight ya kina Majembe. I'll give them 2 million so that I give 1 million for my Kasarani people to attend the fight. And the other 1 million, then can use it as prize money. So Edgar, it's on you, bana. Share video tuone. Even me, I want entertainment. Entertain us, please.
We mumeona huyu MP wetu wa Kasarani anaweka tu 10 million.
Confidence.
Kwanza, first and foremost, amedare Edgar Obare. Amemwambia kama uko na hiyo video, toa hiyo video na kupatia hii 10 million.
Na kulipa, ati na kulipa upost.
Ndio hii.
Imagine hiyo confidence.
Na kulipa upo. Mimi hata kenye inanikasirisha ni venye anaweka hizo mapesa za 10 million tu hapo.
Pesa zetu, imagine anatoa ati I have 10 million for you.
MP unatoa wapi 10 million? Na tunajua 10 million anaitoa one by one pesa. Na by the way, tunaangalia Auditor General's report za venye amekuwa akitumia NGCDF.
Tunaangalia.
Tunaangalia kwa sababu hakuna venye nyinyi wanasiasa mutaweka pesa hapo za mnaziweka tu hapo as if it's nothing.
Ni pesa ya Kasarani. Hiyo ni pesa ya Kasarani.
Muna reduce currency ya Kenya to nothing. Pesa za watu wa Kasarani unaweka tu hapo, unasema Edgar Obare nitakupatia 10 million, unatuwekea hapo tuone.
Imagine. Ndakulipa upost.
Tunaona vizuri sana zimetoka kwenye mnaekanga huko kwa mavault. Na unaona ni kitu ya maana sana umefanya. Aki hao ma MP surely. Kasarani people, mko na kazi 2027 because kama huyu ndio mbunge wenyu.
Alafu pate yenye amesema ati nitapea watu wa Kasarani 1 million.
Karauri! That's what's up, man. Why? Nakwambia mambo ya Karauri pale imechemuka. What's up, everybody? Your guy the Top is in the building. So, a lot is happening on the online platform, and I've been saying this thing all along, man. Before you say something about someone online, make sure it is legit because it can land you in problems. And I also normally say everything happens for a reason. So, munaona history yote ya Karauri imeenda imechemuka huko. It was just so that we can get 2 million from Karauri. Just like that, mambo ya Mungu. So Karauri has pledged 10 million for one of the bloggers to put his video out that he alleges to have by 5 p.m. today. And he says if the video is not put out there by 5 p.m. today, he's going to put 8 million in his foundation, which is good stuff. Then 2 million is going to support the fight with. So basically, he's going to put 1 million in the tickets so that guys for Kasarani can come and watch the fight. And 1 million he can add on the prize money. That's 2 mic for Majembe and of course Mbavu Destroyer. So me, I'm just doing an advanced video. This video, you should watch it as 5 p.m. today. Mheshimiwa Karauri, thank you very much. Nikujie pesa wapi? Niko ready, tuko tao, tuko na Munez, tuko na Omosh, Tuko ready. Tukujie pesa wapi? Tukuje wapi? Uko wapi? So we can just take it and then now we'll post it at 5 p.m. Yeah. So fanya mambo yako, but thank you very much guys. The fight is happening and the way it's moving, naona hiyo tarehe tukibadilisha, naona kama 4th April ni mbali. Mimi naona watu walimane saizi, watu wapatiwe pesa saizi, tusonge nayo. Mnaonaje?
Kwa mgongo hivi.
Weka ndio hiyo sasa.
Ndio hizo ingine. Yes.
So we have gotten 2 million Kenya shillings cash money.
Karibu sana.
How are you?
Very good, very good.
Uko salama?
Niko fiti, karibu, karibu.
Tumejaja hapa.
Ehe, karibu sana.
Imefika ile time.
Kwani umechelewa bana?
Ulisema
Kwani umetoka wapi?
Jam. Nilikuwa nimeenda kucollect kwingine, lakini nilikuwa nimekaza.
Karibu. Ehe. Ehe.
Nikasema gai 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 gai. Ati 5.
Hakuna video bana. Hizi ni za watu, no, we have to finish hii extortion ya watu.
Hizi vitu ndogo pia zinakushtua.
Hapana, unajua sasa kuna saa zingine kuna mtu anaweza fanya kitu iende kustick.
Yeah.
Ati sasa huyu jamaa sijui suspicion na vile mimi ni mtu wa madeni. Sitaki.
Mpaka ukaadmit
Saa zingine lazima tuzimishe hizi vitu.
ni ngori za mademu.
Ah, wacha tuzimishe hiyo, wacha tuzimishe saa hii.
Ukasema ai ai ai. Yeah, but you know that's the way it happens, eh?
So yes.
When someone says something about you without evidence, other people believe it.
Correct.
And sometimes people tell you silence is the best answer. But when you keep silent, people start having ideas.
And doubt. You know?
Ukipita hivi, ndio huyo Karauri, huyo ndio ule wa kupanga kazi.
Unaona? So it's better we address it.
Yes.
We finish that story.
Haya.
Yeah. So na wewe umeangukia, yes.
So time imefika, hajapost.
So wewe sasa you're a lucky man.
Yes. Mita ni mbili.
Mita ni mbili.
Weka pesa. Wacha nisonge.
Pesa iko hapa.
Ziko tu hapa.
Hapa hapa tu.
Weka pesa, weka hapa pesa, weka pesa hapa.
Eh? Eh? Hapa kwa mgongo hivi.
Weka. Weka pesa.
Ndio hizo ingine.
Ndio hiyo sasa.
Yes.
So we have gotten 2 million Kenya shillings cash money. Hizi mpaka zimetoka CBK direct.
Si ndio?
Hey. Yeah, so this one is for the fight Majembe versus Mbavu Destroyer. Ulisema 1 million?
1 million utapatia watu wangu wa Kasarani tickets.
Watu wako wa Kasarani tickets.
Hii sasa itaenda kwa prize money.
Ehe, hii ingine kwa prize money.
Yes.
No, it just affected me so much. Unajua, that guy is an MP and ni mtu ambaye watu wanamwamini and ni mtu ambaye I don't know, hanaga scandal, anaishi tu maisha yake. You see now kuja kumweka kwenye position ambayo kwamba unatembea na mwanamke ambaye pia ana wanaume wengi, yani sio wewe peke yako, it's absurd, si na nini. So mambo yanakuwa yanaendelea ni mengi sana to the point kila mtu anakuwa so overwhelmed. Oh my God.
Pole Nana, usi relax, relax kwanza.
I know, hata hivyo najua nafanya interview probably itaniletea matatizo zaidi ya haya, kwa sababu he advised me not to say anything, kwa sababu we don't owe anyone explanation, but I have to say it kwa sababu mi sio mtu naweza kusema nikae kimya and then maneno yanaendelea huko ambayo sio ya kweli yanazunguka, kwa sababu that's not me. Tangu nimewahi kuwa na ule mwanaume sijawahi kuwa na mwanaume yoyote kwenye maisha yangu, sijawahi since I met him. And even before him, mi nilikuwa na baba mtoto wangu all 3 years, sijawahi kuwa na mwanaume mwingine. Mi na baba mtoto wangu tumeachana, that's when I met him na tukaanzia hapo. Sijawahi kuwa na mwanaume mwingine. The Muhindi guy wanasema ambaye amenijengea, I've never met that guy in my life. Sijawahi hata kukutana naye hivi hata to shake hands.
Hotter than the rest. Better than the rest. Hotter than the rest. Can't test.
Baby, go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door. Go inna the light, light, nice like the door.